Tena mtaani kwa mara nyingine tena, umenizoea kuniita Eddie Voice ama Eddie Vocal. Leo nimekuja na maswali ambayo maswali au ni swali ambalo tunataka tujue ni namna gani watu wanaishi au kuishi kuwa na stress. Yeye anafanya nini ili kuziondoa zile stress ambazo anakuwa nazo kwenye kichwa chake? Niko na mdada ambaye anaweza akaniambia yeye ni namna gani anatoa stress akiwa na stress. Dada, mambo?
Poa, hali mzima za kwako?
Shwari kabisa, mzima. Nashukuru Mungu umependeza.
Asante.
Unakuita nani kwanza?
Mimi naitwa Rachel.
Lecho. Lecho, niko na swali ambalo nataka tujifunze ama kujua. Ukiwa na stress kwenye kichwa chako ni kitu gani ambacho wewe unakifanya kuziondoa zile stress?
Kwa upande wangu mimi huwa napenda kusikiliza mziki au kucheza mziki. Hiyo pia inaniondolea stress.
Haya, anasema akicheza mziki, akisikiliza mziki, stress zinamtoka. Zinakutoka kabisa ama mziki ukizima stress zinarudi tena?
Kwa mziki kiukweli nanili mziki ukiisha au ukiondoka kwenye eneo la mziki stress zitabaki pale pale, ila kwa kipindi hicho basi na enjoy
Kwa una enjoy kwa masaa kadhaa ambayo
kwa masaa, yes.
bana, yeye anasema stress zake hazitoki kabisa ila zinatoka kwa masaa. Nilitaka nifahamu kama je, stress zinaweza kaondoka kabisa akasahau au inakuwaje kuwaje? Kumbe bwana, stress zinaendelea kubaki endapo mziki ukizima au akiondoka sehemu za mziki. Nimezunguka mara kuzunguka, nimefika leo niko na wadada wameniweka kati. Niko na swali au maswali, swali ni moja tu ambalo kwamba wewe ukiwa na stress ni kitu gani unafanya kuziondoa stress zako kwenye kichwa chako mpaka unakuwa happy? Niko na mdada anaweza akanijibu yeye akiwa na stress anafanya nini ili kuziondoa stress ama kuzitoa stress kabisa kwenye kichwa chake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa kabisa.
Shwari shwari.
Umependeza kwanza.
Asante.
Nimetegemea nikategemea nikajema uzuri unachangia. Wanakuita nani umesema?
Naitwa Mariam.
Mariam, nataka nijue kitu kutoka kwako. Wewe ukiwa na stress, ni kitu gani ambacho unafanya au unakifanya kuondoa stress kwenye kichwa chako?
Kwa mimi of course napenda sana mziki. Kwa hiyo huwaga nikiwa na stress mara nyingi huwa naamua kusikiliza nyimbo. Baada ya hapo nachukua tu muda kidogo, stress zangu zinakuwa kweli zimepungua au zimeisha kabisa.
Wakati unasikiliza sasa muziki, pale unasikiliza muziki umeme ukakatika pap, stress zinarudi na pap, inakuwaje?
Kwa kweli huwa na of course tofauti na mziki, labda ninapenda sana kukaa na watoto. Huwa napenda kwa sababu mtaani kwetu pale huwaga kuna watoto watoto nje. Najua nikitoka pale na watoto wakirushana mpira, wakifanya nini, nikicheza cheza nao, automatically najikuta stress zimepungua au zimeisha kabisa.
Yeye anasema bana, akiwa na toto nyingi pale, yeye stress zinamuondokea, au akisikiliza muziki sana stress zinamtoka. Mdada naye pia anaweza akaniambia yeye ni namna gani anatoa stress zake akiwa na stress, akiwa na mawazo. Unajua wengine wamezoea, mimi nimeachwa sasa hivi na stress ongei. Yeye anafanya nini akiwa na stress? Anaweza kanijibu pia. Dada ni aje?
Safi.
Shwari kabisa.
Mm.
Mbona kinyonge? Au ndo una stress?
Ah, hapana.
Wewe unaweza ukanijibu ni kitu gani unafanya ukiwa na stress au kuziondoa stress ukiwa na stress kwenye kichwa?
Nalala tu.
Huyo akilala tu stress zinatoka. Sasa je, ukiamka
Nikiamka nakuwa kawaida.
zinakuwa zimeondoka? Bana, hii kali. Nimejaribu kupiga story na wadada wameniambia huyu kasema the way anavyojua, kasema the way anavyojua. Huyu akilala zinatoka. Akiamka hazipo kabisa. Tuweze tukajaribu kujua kwa wengine nao pia wanafanya nini stress wakiwa nazo kichwani. Wana mawazo. Ni kitu gani unakifanya kuziondoa stress au kutoa mawazo kwenye kichwa chako?
Mimi nikiwa na stress napenda kusikiliza mziki.
Mziki tu.
Yeah, napenda kusikiliza mziki yake basi. Nakuwa na enjoy, stress zangu zinatoka.
Sasa kwa mfano unasikiliza mziki uko ndani, alafu mara ghafla sabufa ikakata hailii tena, inakuwaje?
Sasa bufa bana, nachukua headphone, naika masikioni basi.
Simu imezima chaji.
Sasa simu zikiwa zimeshazima chaji. Kuna kwa hamna tena njia nyingine yoyote. Kama nitaimba mimi mwenyewe tu hapa.
Yeye anadai kwamba akiwa na stress anasikiliza mziki. Mziki ukatika anaweka simu, simu ikizima chaji anaimba mwenyewe. Imekuwa too much sana, vitu ambavyo sijawahi kukisikia, lakini yeye amekifanya. Bana, nakushukuru sana.
Okay, nakushukuru pia.
Lakini nakuona kama una stress kweli.
Mimi sina stress. Sina stress.
Leo nimekuwa na Zari kama nilivyokuambia, leo nakutana na wadada tu. Leo nimekuwa ni bahati, kama kuoa basi ningekuwa nimeoa wadada wote mjini hapa. Niko na wadada hapa, unaona wamependeza, wako happy, wako good. Inakuwaje?
Fresh.
Ni shwari kabisa.
Kama kawa.
Kwanza wewe wanakuita nani?
Ni Dogo Mpali.
Eh?
Dogo Mpali girl.
Leo jina nataka kulitamka siwezi. Eh bana, niko na swali nataka nijifunze au kujua kutoka kwako. Wewe ukiwa na stress, ni kitu gani unakifanya au unafanya kuziondoa zile stress? Nimezunguka mtaani, nimejua maswali mengi kuhusu kwa watu ambao wenyewe wanajua namna ya kuzitoa stress zao wakiwa na stress. Niko na mdada, yeye anaweza akaniambia yeye akiwa na stress anafanyaga nini ili stress kuziondoa kwenye mind au kwenye kichwa chake. Dada, mambo vipi?
Safi mzima.
Nashukuru Mungu, mimi buheri wa afya. Vipi wewe?
Namshukuru Mungu niko poa.
Na imani umzima kabisa. Wanakuita nani?
Naitwa Fauzia.
Nani?
Fauzia hali.
Fauzia Ari. Nataka nikifahamu kitu kutoka kwako. Wewe ukiwa na stress ni kitu gani unafanya kuondoa stress kwenye kichwa chako?
Namshukuru Mungu kwa kweli kuniuliza jambo la msingi. Nikiwa na yangu kwa kweli jambo la msingi ni kumshukuru Mungu.
Yes.
Na kufanya ibada, kumshukuru Mungu. Ukishafanya ibada unamshukuru Mungu na muomba akuondolee yale mawazo ulionayo. Hiyo kero ya mtu ambaye kukera, maana najua stress nyingi zinatokana na kero.
Kutokana na watu.
Watu binadamu. Kwa hiyo namshukuru Mungu unafanya ibada.
Umetumia msemo unasema kumshukuru Mungu kila kitu.
Ondolee yale mawazo nilionayo.
Ni jambo jema pia. Yeye anasema anamshukuru Mungu tu akiwa na stress. Jamaa, wewe ukiwa na stress ni kitu gani kinakufanya unatoa stress? Mambo vipi kwanza? Sijakusalimia.
Fresh.
Yechu.
Echu echu mzee.
Mwanangu, wewe wanakuita nani?
Naitwa Christopher.
Christopher. Christopher, wewe ukiwa na stress unafanya kitu gani kuondoa stress?
Mimi nikiwa na stress, kazi ya kwanza naweza nikaenda nikafanya kazi zangu.
Mwanangu, unapiga kazi tu stress zinatoka zenyewe.
Fresh kabisa.
Tofali kichwani, mgongoni, simenti puani, fresh stress zinatoka.
Unagonga tu yani stress unakuta zimepungua kabisa.
Yeye jamaa anasema anapiga kazi tu, akishapiga kazi stress zinamuondoka. Nataka tukajue kwa watu wengine pia wenyewe wanafanya nini au ukiwa na stress wanaziondoa stress zao. Ni wanafanyaga nini? Niko na wadau au niko na wana ambao wenyewe wanaweza wakaniambia wanafanyaga nini wakishaondoa stress. Niko na wadau. Wewe unakuwaje?
Baridi.
Uhakika kabisa.
Uhakika.
Na umeona mic umecheka jino la mwisho.
Cheka ndo nataka nikushangae wewe unataka kusemaje sasa, ndio maana nacheka.
Eh bana, mimi niko na swali. Kwanza wanakuita nani?
Wanaita B-boy fighter. Mnyamwezi yani.
B-boy fighter Mnyamwezi. Wewe mwanangu ukiwa na stress unafanyaga nini kuzitoa stress?
Natulia tu.
Unakaa tu sehemu moja hivi zinatoka.
Ya, nakaa nafikiria nini, afu nikaona kwamba stress zinanichanganya basi naziacha afu naangalia mambo mengine, si unajua?
Unapuuza.
Napuuzia yani.
Kuna wengine wanasema na bani na zinatoka. Wewe vipi unakaa tu? Wanasema ukikaa peke yako stress zinazidi, unaweza ukatafuta tai.
Hapana, unajua unavokaa unakuwa unafikiria mambo mengi, na kama ukifikiria mambo mengi lakini ukiona kwamba hayana mantiki mazuri kwako wewe, yanakupelekea vibaya yani. Unaacha afu unaangalia harakati zingine yani, si unajua?
Kwa hiyo unapuuza, tunachapa kazi.
Unapuuza afu unachapa kazi yani.
Eh bana, inakuwaje?
Kama kawa mzee.
Ni yechu.
Kama kawaida.
Mwanangu naona aibu kama mtoto wa kike.
Ha, we ni ng'ombe ni niko vizuri chali yangu.
Eh bana, wewe ukiwa na stress unafanyaga nini mwanangu?
Ndo kama hivyo mshikaji wangu, mimi nikiwa stress nachukua mtoto wa kike, kazi iendelee.
Yeye anasema anakuwa na manzi pembeni, wanasema anamtoa ubavu wa kwanza, ubavu wa pili, anaishi naye. Twenzetu tukajaribu kujua kwa watu wengine ambao wanaweza wenyewe wakatoa stress. Niko na brother hapa, yeye anafungua mabelo nini, anaweza kaniambia ni namna gani anatoa stress zake. Brother, inakuwaje?
Bwana B.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Brother, wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Mkude.
Wanakuita Mkude Simba Mtumbadi. Mtumbadi. Brother, wewe ukiwa na stress ni kitu gani unafanya kuzitoa stress zako?
Niko na sisi huwa tu natulia tu sehemu, natafuta sehemu napumzika, natulia, na tafakari nini kilinikuta. Basi mwisho wa siku shosho ilikuwa imeisha.
Mimi ninavyojua kwamba mtu akiwa peke yake, akiwa hana mtu wa kumpa company pembeni, huwa wanafikiria sana zaidi, yana na mawazo yanazidi kuwa kibao, yanakuwa kinko konki konki. Wewe unakaa peke yako kuzitoa stress zako?
Asema kuwa huwa mimi nakaa peke yangu tu.
Yeye anasema kwamba yeye anaweza kukaa peke, anakaa peke yake peke yake peke yake, anatoa stress zake. Nataka tuendelee kujua kwa wadau, kwa wana ambao wenyewe wanaweza wakatoa stress kwa namna gani. Niko na brother hapa anafunga mabegi. Inakuwaje bro?
Safi safi, good.
Ni yechu.
Safi kabisa.
Bwana wewe wanakuita nani mwana?
Anita Gaddafi mnyama.
Udadada deki Gaddafi, mtu mbadi mnyama. Mwanangu Gaddafi, wewe ukiwa na stress unafanyaga nini kuzitoa stress zako?
Mimi mara nyingi napenda kwenda msikitini.
Kupiga dua tu.
Piga ibada fresh, maisha yanaendelea.
Yaani kwamba unatumia msemo wa kusema kwamba unamshukuru Mungu kwa kila jambo, unaenda kumshukuru Mungu tu, bwana Mungu nisaidie nitoe stress zangu nini.
Yaani hicho tu mimi ndo kinachoniliwaza kwenye maisha yangu, hamna kingine. Na kikubwa sana kuongea na bi mkubwa fresh, maisha yanasonga, si unaelewa?
Unakuwa happy kabisa.
Fresh kabisa.
Unakuwa dua kabisa.
Yaani good sana.
Wewe utumii chochote kile kibaya.
Sijawahi kutumia na sitakuja kutumia.
Kibaya unajua ni kitu gani?
Kibaya kama ulevi ndo kitu kibaya. Kuna kitu gani kibaya? Ulevi wa wanawake nini, mapombe mengi.
Stress hazikutoki kupitia hivyo.
Hamna, sio kweli yani, kwa sababu ukiisha vile unarudi pale pale, afu maisha yenyewe unakuta yanaendelea.
Eh bana, yeye anasema anaingia badani, anatoa stress zake, anakuwa yuko vizuri kabisa. Naona ananikimbia. Mzee, habari?
Safi.
Heshima yako kwanza.
Marahaba, vipi?
Nashukuru Mungu mimi ni kwema. Bana mzee, niko na swali ambalo nataka tujifunze au kujua kutoka kwako. Wewe ukiwa na stress ni kitu gani unafanya kuondoa stress?
Nani mimi?
Yes.
Mimi nakula bangi tu.
Yeye anasema anakula kushi, anakuwa yuko happy, anakuwa yuko dua, yuko vizuri kabisa, alafu anakuwa yuko poa po ile, poa po ile. Na nataka nikamuone mdada mmoja hivi anauzaga chakula, anatufanya tunakula, sisi tunakula tunashiba. Wanamuita Aziza. Aziza inakuwaje? Aziza ni aje? Aziza amekataa kabisa hata kunisikiliza.
Poa, mambo.
Ni shwari kabisa.
Fresh.
Kwanza wanakuita nani?
Felista.
Wanakuita Felista. Felista, niko na swali juu ya wewe kwamba wewe ukiwa na stress, unatoa stress zako vipi au unaondoa stress kwa njia gani ukiwa na stress?
Zipo njia nyingi tu unaweza ukafanya. Unaweza ukafanya kazi sana au unaweza tu nikakaa nikasikiliza mziki basi.
Sasa kwa mfano huna kazi alafu huna mziki, unazitoaje stress?
Mziki utapatikana hata kwenye simu.
Simu haina chaji.
Haina charge. Nitafanya tu kazi. Unaweza ukachukua hata nguo safi ukarudia kufua. Ukadeki hata kwa siku hata mara 4. Mradi tu kwamba yani ujiweke bize bize.
Yeye anasema bwana, yeye anasema anakutoa kwa stress. Yeye anafanya kazi, yeye anapiga kazi, kisemo cha mama yetu, anaupiga mwingi. Niko na mdada ambaye pia anaweza kaniambia naye anatoaje stress. Wanakuita nani dada?
Hapana wewe.
Yeye anasema hapana, stress zake ndo zinatoka. Naweza nikapiga story na mdada ambaye anabonga na simu hapa. Yeye anaweza kaniambia ni namna gani. Tumsikilizie tu amalize kuongea na simu alafu tuweze kujua. Unajua duniani tumekuwa tuko tofauti na namna tunavyokuwa tunazifanya au tunafanya. Sometimes tunatoa stress kwa njia hatari au njia sometimes zinakuwa ziko vizuri. Nikamcheki jamaa pale, yeye anachora kucha, anapaka watu rangi, sijui jamani. Tuweze kujua ni namna gani watu wanatoa stress zao kwenye haya maisha au hapa duniani. Niko na jamaa au mwamba, yeye yuko na mdada anachora kucha. Mwanangu wewe inakuwaje? Wa mzee baba yetu.
Waniaje? Kama
Naona uko kwa Jobu.
watuelewe mwanangu hapa.
Mwanangu wewe anakuita nani?
Naitwa Franki.
Wewe mwanangu Frank, wewe ukiwa na stress unatoa stress zako kwa njia gani?
Nakuwa nimetulia tu hivyo kama vile.
Yaani ukitulia tu stress zinatoka.
Natulia tu. Hakuna njia nyingine unifanye nitoe stress.
Yaani wewe tukikaa tu fresh.
Ah.
Dada wanakuita nani hapa?
Naitwa Rehema.
Wanakuita Lema. Dada, ukiwa na stress unatoa stress zako kwa njia gani? Au ukiwa na mawazo, mawazo yako unayatoa kupitia yaani kitu gani kinakufanya unatoa mawazo?
Nikiwa peke yangu labda ndani, chumbani niko peke yangu.
Tumezoea kwamba unajua mtu akiwa peke yake kakaa, sometimes mtu anaweza akajizuru kutokana na mawazo ambayo anayo. Sasa why ukae peke yako? Bado unajua mtu akikaa na watu wanambadilisha mawazo, anakuwa yuko tofauti. Wewe why unakaa peke yako ndo unatoa mawazo? Ukiwa peke yako tu.
Ili nikiwa peke yangu mawazo yanatoka.
Yaani hakuna kitu kingine.
Na hamna kitu kingine.
Ya bana, anasema yeye anatoa mawazo akiwa peke yake. Akiwa peke yake tu yeye anatoa mawazo. Tuko na wadada ambao tuko Nyele Square. Oya mwanangu, inakuwaje?
Niambie mwanangu.
Yechu.
Shokali.
Dua kabisa.
Hakika.
Uko na mlembo.
Niko na mama yangu hapa.
Eh bana, nataka nijue kitu kutoka kwako. Wewe ukiwa na stress, stress zako unazitoa kwa njia gani?
Mimi stress blaza nikiwa nazo, mimi kilevi changu sinywagi pombe, sivutagi sigara bwana, nikazingira zangu kandanda, nikacheza zangu mpira, stress zangu zote zinaisha.
Kwa mwanangu wewe ukicheza kindimu tu fresh stress zina save.
Zangu soka tu stress zinabaki kule kule.
Mpirani.
Mpirani.
Hakuna kitu kingine?
Hamna kingine.
Utumie chochote kile?
Tumie.
Dada, habari?
Salama za kwako.
Ni kwema kabisa.
Kwema.
Dada samani, wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Mama Neema.
Kumbe ni mama, nimekosea sana kuita dada. Mama samani, wewe ukiwa na stress kitu gani kinakufanya kutoa stress?
Namuomba Mungu wangu tu na kusoma Biblia basi.
Kwamba unamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Kwamba unamshukuru Mungu bana, kushukuru Mungu umenipa stress mimi jambo langu Mungu utaweza kulisave.
Kwa sababu Mungu namuomba tu Mungu aniondolea stress basi.
Washauri vipi wale wanaotoa stress kwa kunywa pombe?
Naomba tu waache, wamuombe Mungu wao, watulie basi. Pombe wala hazitoi stress.
Pombe haitoi stress. Wewe unamwomba Mungu stress zako zinatoka.
Ukimwomba Mungu naye Mungu anakusikia basi.
Eh bana, kumbe Mungu pia anaweza ukamwomba akakutolea stress zako. Niko na brother hapa kabeba mapamba fulani, manguongo fulani bwana, inakuwaje?
Fresh brother.
Ni Yechu.
Kama kawa.
Dua dua.
Fresh.
Mwanangu anakuita nani?
Alois.
Arois Kombo au Arois?
Alois Laurent.
Royce kama Royce.
Eh.
Bwana Royce, wewe ukiwa na stress kitu gani kinakufanya kutoa stress?
Stress.
Yaani ukiwa na mawazo, bwana mimi nina mawazo, kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa hauna mawazo? Yaani ukicheka mawazo yako yanaondoka.
Ah, hamna.
Hebu niambie wewe kitu gani kinakufanya unatoa mawazo, unakuwa uko happy?
Vitu vingi tu brother.
Nataka uniambie ambacho kinakufanya unatoa mawazo.
Ah, vitu vingi tusiweze kuvizungumzia brother. Unajua mawazo unaweza ukawaza vitu vingi alafu kama hiyo.
Unajua kitu ambacho kimekuwa kinaumiza wengi, sometimes asilimia kubwa mahusiano yamekuwa yanafanya watu wanawaza sana. Nje ya pesa, nje ya kazi, nje ya nini, lakini asilimia kubwa mapenzi yamekuwa yana vuruga na kuharibu na kutengeneza mind za watu kuwa na stress, wasifanye vitu vya msingi. Sasa wewe ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa happy kuondokana na mawazo ya kichwani mwako? Yaani kwamba mimi bana nikifanya kitu fulani hivi nakuwa happy, nakuwa humble.
Brother. Ah, si nikwambiaje yani brother.
Chochote tu.
Ah, mawazo naweza tu ni kuendelea tu kupambana, niseme tu yani unafanya kazi na kitu unachokipata basi unaridhika tu kitu hicho hicho basi mawazo pia yanapotea.
Eh bana, jamaa anasema kwamba mimi yeye sometimes hata akicheka nini anatoa na stress zake, stress zinaondoka na kwa yuko happy na kwa yuko humble.